Kuanzia sasa hivi shule hizo zinafanyiwa upekuzi wa kina kuangalia wakufunzi wake wakoje, facility zao zikoje, yaani nyenzo za ufundishaji zikoje, ikiwemo madarasa, vifaa vya kufundishia na maarifa ambayo wako nao wale walimu. Vyuo kadhaa vipatavyo vinne mpaka sasa hivi vimeshafungiwa, vikiwemo viwili vya mkoa wa Pwani, kule Katavi chuo kimoja, lakini na mkoa wa Songwe chuo kimoja. Na zoezi hili linaendelea nchi nzima, litakuwa endelevu kuona kwamba shule za udereva zinakuwa na sifa zinazohitajika. Kama shule haina sifa, tutaifungia mara moja na mmiliki wa shule hiyo atachukuliwa hatua za kisheria. Lakini tumeenda mbali zaidi kwa kuwapekua upya. Kama mtakumbuka, mkuu wa jeshi la polisi aliwahi kulivunja dawati lote la utoaji wa leseni kutokana na mwenendo wa dawati hilo kutokuwa mzuri, kwamba kuna baadhi ya leseni zilitolewa bila kufuata utaratibu. Sasa baada ya kufanya vetting, baada ya kufanya upekuzi kwa vijana hao, tumepata vijana mahiri na kuanzia tarehe ya jana tarehe 7 wameanza kazi yao rasmi. Lakini pia tutaenda mbali zaidi, kila dereva sasa mwenye daraja E na C kwa kuanzia tutapekua upya kuona shule ambayo amesoma na cheti alichokipata na daraja ya leseni ambayo ameipata. Tukiona kwamba kuna tofauti kubwa kati ya hiyo, tutampokonya leseni, tutafuta madaraja yake na atatakiwa kwenda kusoma tena upya, na baada ya kujiridhisha ndio atapewa leseni. Na tunafanya hivyo kwa leseni ya madaraja C kwa sababu watu wa madaraja C ndio wamepewa dhamana ya kuendesha abiria kwenye mabasi yetu, na baadhi ya mabasi ambayo yanabeba abiria chini ya baadhi ya magari ambayo yanabeba abiria chini ya watu 40 na yale zaidi ya 40. Kwa hiyo tutafanya upekuzi kwenye leseni za madaraja C. Lakini madaraja E, kwa nini tunafanya upekuzi? Hawa ni watu ambao wamepewa dhamana ya kuendesha malori makubwa. Katika ajali zile za mwanzoni tumeona uhusika au kuhusika kwa malori katika ajali za kugongana. Kwa pia tunaamini eneo la malori inabidi liangaliwe upya katika utoaji wake wa leseni. Kwa hiyo yote ambayo tutabaini kwamba leseni yake ameipata isivyo halali, tutaenda mbali zaidi ndani kwa ndani, lakini yeye mwenyewe kumfutia madaraja yote ya leseni na baadaye kwenda shule na kuleta kwetu, kutuletea sisi jeshi la polisi vyeti vyake ambavyo wamesoma. Kwa hiyo tumeshatoa maagizo kwa maratio wote wakuu wa usalama barabarani kufanya operation ya nguvu ya ukamataji wa leseni na kuwapekua madereva wote, na madereva wote ambao leseni zao zitatiliwa mashaka zizuiliwe na kupekuliwa upya kuona umahiri wao katika uendeshaji wa magari barabarani. Lakini vile vile kwa mabasi ya abiria tumeanzisha mfumo wa kudhibiti mwendo na mwenendo wa gari. Mwenendo wa gari tunaita vehicle tracking system, ambapo sasa kila RTO katika simu yake ya kazini tumempatia application maalum ambayo itaonyesha kila basi katika mkoa wake linalopita na mwendo wake na mwenendo wa basi hiyo, linaenda kasi, linafunga mabreki ovyo, lina overtake ovyo ovyo na vitu vingine kama hivyo ambavyo ni makosa kwa sheria ya usalama barabarani. Sasa RTO yoyote yule ambaye kuanzia sasa hivi hataingia katika mfumo wa mwenendo wa gari pamoja na udhibiti wa mwendo, tutajua na RTO huyo na mwenyewe tutajua namna gani ya kumdhibiti, kwa sababu tumeshampatia nyenzo za kufanya kazi na tumempatia simu ya kazini ambayo tayari ina application za kuonyesha kila basi la abiria sasa limefungwa hiyo vehicle tracking system. Lakini serikali vile vile imeshatoa maagizo kwamba licha ya kwamba tunaona kila basi linavyoenda barabarani, lakini serikali pia imeagiza sasa tuweke mfumo wa speed governor kudhibiti mwendo, ambapo gari itakaozidi zaidi ya 80 automatically itakata mafuta na gari hiyo haitaweza kwenda mwendo zaidi. Sasa kuanzia sasa hivi muda wote kuanzia sasa hivi baada ya kikao hiki tutaanza upekuzi wa kila gari na ukaguzi, upekuzi na ukaguzi wa kina wa kila gari la abiria, tuone kwamba je linao VTS, Vehicle Tracking System, lakini vile vile tuone kwamba limefungwa kidhibiti mwendo au speed governor. Mikakati yote ni kuona kwamba tunawadhibiti sasa madereva, kwa sababu Madereva wetu wamekuwa ni watu wa kuogopa askari badala ya kuogopa sheria. Sasa askari sio muda wote wanakuwepo barabarani, kuna maeneo mengine wanaweza kawepo na maeneo mengine hawapo. Sasa sisi tunataka askari wetu, madereva wetu wafuate sheria badala tu ya kuogopa askari wetu. Lakini tumeenda mbali zaidi, magari yalivyokaguliwa siku mbili hizi, yale ambayo yalikutwa hayana ile kidhibiti mwendo pamoja na kidhibiti mwenendo wa gari VTS vimeingiliwa au kuchezewa kwa namna moja au nyingine, madereva wake wamefungiwa, lakini vile vile kampuni hizo na leseni zake tumezifikisha kwa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA. Nafikiri LATRA na wenyewe kama ambavyo tuko nao moja kwa moja kupambana na ajali, basi lolote ambalo litaonekana limetempa au limeingilia mfumo atafungiwa leseni yake kwa kipindi ambacho sheria za LATRA zinahusika nazo. Sasa kwa hayo machache nitake kusema kwamba tutaongeza mbinu zetu mbalimbali za kudhibiti ajali, kwa sababu hili sasa limekuwa janga kwetu, tunaliona kama ni janga kubwa sana sana. Ndani ya siku tatu zaidi ya watu watatu, 9 na 7, karibia watu 19 wamepoteza maisha ndani ya siku chache. Ni huzuni kubwa kwa taifa na nguvu kazi imepotea, lakini hali kadhalika kuna watu pale wamelazwa hospitalini na baadhi ya miundombinu imeharibika. Tuendelee kushikamana, kushauriana, lakini vile kutupeana taarifa kwa madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani ili na sisi tuweze kuchukua hatua. Lakini toe wito kwa mara ya pili tena, maratio wote popote mlipo, operation ya kukagua silaha iendelee, operation ya ukaguzi wa shule za udereva iendelee, ukaguzi wa magari kuona kwamba ina vidhibiti mwendo uendelee kwa kina kikubwa zaidi. Lakini la mwisho, tuongeze muonekano wa askari wetu, kwa sababu bado madereva wetu wanaogopa zaidi askari kuliko sheria, kuliko alama pamoja na michoro barabarani. Tutaongezeka kwa wingi, tutarudisha tena tochi zetu zile ambazo kwa namna moja au nyingine ilikuwa tunaziweka kwa kificho, tutaziweka hadharani na za vificho pia zitakuwepo. Lakini zote hizo ni kuonyesha kwamba katika mstari wa mbele tunaleta kila aina ya silaha tuliokuwa nayo kwenye kudhibiti eneo la ajali za barabarani. Asanteni sana.